Qur'ani inasema tahsabuhum jamia, unaweza ukadhani kuwa wako pamoja, wa qulubuhum shatta, lakini wako tofauti kabisa. Kibwagizo cha haya huwa ninasema hivi, wapo viongozi wa wasiokuwa Waislamu hapa nchini kwetu. Ukiwa kiongozi wa juu kabisa, huruhusiwi kuoa wala kuolewa. Na wako katika hao hao, ukiwa kiongozi wa juu kabisa unaruhusiwa kuoa na kuolewa. Sio hapo tu, hata wewe mwanaume ukitaka kuolewa na mwanaume mwenzio pia unaruhusiwa. Lakini wote ni wachungaji, wote ni watumishi wa Mungu, wote wana msalaba. Tahsabuhum jamia, unaweza ukadhani wako Akawapa uhuru na mamlaka kamili makundi mawili makubwa, majini na wanadamu, baina shukrani wal kufrani, kama inavyosomeka katika Qur'ani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hii ni kauli bayana ya Allah subhanahu wa ta'ala inayotoa uhuru kamili wa kufikiri, kuamua, kuwasilisha mawazo yako na pengine kuwa na msimamo unaotaka. Sio kwa wanadamu wenzako kuwa na msimamo unaotaka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma shakiran wa imma kafura. Lakini halikuwa jambo hilo ni khiana la kumshtukiza mtu afanye asilolijua, kama inavyodokeza Qur'ani, faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billah, yeyote atakayepinga mfumo wa kitaghuti. Man huwa taghut? Kullu man yu'badu bighairi llah wa huwa radin fahuwa taghut. Kullu man yu'badu bighairi llah wa huwa radin. Taghuti ni nani? Kila anayeabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu naye akawa radhi, huyo ni taghuti. Hatua ya pili ni kila anayefanyiwa jambo lake yeye likamridhisha, hata kama jambo hilo linamuudhi Mwenyezi Mungu na yeye akaridhika, huyo ndio taghuti. Basi atakayempinga taghuti akamwamini Mwenyezi Mungu, huyu ameshika shiko imara, amesimama mahali pazuri patakapomhakikishia ufanisi hapa duniani na radhi ya Mwenyezi Mungu akhera, siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, leo tunakutana katika siku nzito kidogo. Uzito wa siku hii si kuwa jua limekuchwa vibaya leo, hapana. Jua ndio lile lile linalotoka siku zote. Lakini uzito wa siku hii unakuja pale ambapo tumeichagua siku hii, siku ya kupeana taarifa nzito na muhimu zinazohusu maisha yetu kama Waislamu katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa mazungumzo yetu na pengine theme, anwani kuu na msingi mkuu wa kukutana, kama tunavyofahamu nchi yetu kwa sasa ipo katika kipindi cha kuandaa mabadiliko ya katiba. Katiba ambayo kwa kawaida huweka kanuni na taratibu, makubaliano ya wanajamii baina ya viongozi na wanaoongozwa, baina ya mtu na jamii, baina ya mtu na mazingira yanayomzunguka. Jambo hili sio geni, Tunalizungumza katika anwani ya miaka 50 iliyopita, na pengine sio sheria wala sio maelezo yaliyotayarishwa. Inawezekana kukaa ukazungumza jambo la namna hii ungehitaji miaka 50 ijayo. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita kumefanyika mabadiliko mengi katika katiba ya nchi yetu, kiasi cha kuonyesha mabadiliko ya sura ile hayana maana tena. Sasa kunahitajika kufanya marekebisho makuu ya msingi. Haya yatakuwa ni marekebisho ya kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu, mabadiliko ya katiba yanayomshirikisha raia wa nchi. Katiba ambayo haikushirikisha raia, tumeona matokeo yake mpaka hapa tulipofika. Hii nayo isiposhirikisha raia, ikishirikisha raia kwa mapungufu, ukisusa kushiriki, bila shaka yatakayopangwa yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo leo ni nafasi yetu ya kuyazungumza kwa makini hayo, lakini pia ni nafasi yetu kupeana kama Waislamu nini tunachokitaraji katika katiba mpya itakayokuja. Leo ni siku yake ya kupeana jambo hilo, na kila mmoja wetu aondoke nale kama azima na azimio la kuwafikia wale ambao watasimamia mchakato mabadiliko ya katiba, ili tusije tukapoteza maslahi yetu kama Waislamu. Hili ni jambo moja. Jambo la pili ambalo litazungumzwa hapa, kinchi tupo katika hali tete ambayo ina ishara ya kutuondolea utulivu na amani tuliyouzoea. Si kwa sababu raia wajeuri wamezaliwa wengi sana, watu wasiosikia wamekuwa wengi, lakini ukiukwaji wa taratibu za kidemokrasia na mfumo mzuri wa utawala bora pale unapohamishwa mahali pake kusudi. Ndio maana mwanzoni nilisema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudi ametoa mamlaka kamili ya uhuru wa kuamua unachokitaka kukifanya, kukisema, na yeye ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile nilichokisema, imma shakira wa imma kafura. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba akatupa uhai, akatupa riziki na kila tulicho nacho kinatoka kwake, bado akatupa uhuru wa kuamua nini tufanye, tunamkubali ama hatumkubali, hilo jambo akalifanya jambo huru. Sidhani kama yuko mwanadamu wasiyemiliki haya kwa mwanadamu mwenziwe ikawa kamnyima uhuru hata wa kutoa mawazo alionayo, tukizingatia kanuni inayotajwa katika Qur'ani, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa katika maarifa nyinyi wote isipokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo mnahitaji mchango wa kila mmoja ili kupata ukamilifu wa kile kitakachowasaidia kwa pamoja. Tumo katika hali tete. Katika hili niseme maneno yafuatayo. Naomba tusiwe wazito kufikiri na tusiwe wazito kujifunza. Tusiwe wazito kufikiri wala tusiwe wazito kujifunza. Matokeo yanapotokea katika nchi, sawa tukiwa ni raia au ni viongozi, tusiwe wazito kufikiri katika jambo tunaloliona. Lakini upande wa pili, tusiwe wepesi kufanya maamuzi na kutoa hukumu. Tusiwe wepesi kufanya maamuzi na kutoa hukumu, kama ambavyo tusiwe wazito kufikiri na kujifunza nini kinachoendelea. Nasema hayo hapa mkononi na gazeti la Mzalendo linasema hivi, na nukuu, na kuomba radhi Sheikh Ali Basale, najua utaratibu wa kunukuu ni wako, lakini naomba kwa nafasi hii tu ni nukulu hii tu, na leo nitakuwa mwisho wangu, usirudi tena. Na nukuu, JK Pana kikomo hapo. Uamsho wana malengo ya kisiasa. Hapa ndipo ninaporudia nasema tusiwe wazito kufikiri, wala tusiwe wazito kujifundisha, tusiwe wepesi kutoa hukumu na maamuzi kabla ya kuyatazama mambo katika uhakika wake. Kama Waislamu tunayo maelezo mengi ya Islamu yanayotufundisha adabu katika kuyaendea mambo. Miongoni mwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika jambo la sura ya namna hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wabghidh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mpende unayempenda kiasi unachotaka kumpenda, lakini usifunge milango, weka nafasi. Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, inawezekana mtu huyo akawa ni wa kukuudhi siku moja, lakini mapenzi uliyaweka pale kwake yakakuzuia hata kuona kasoro anayoifanya. Na mchukie unayemchukia kiasi unachotaka kumchukia, lakini acha nafasi. Asa an yakuna habibaka yawman ma, inawezekana ikatokea siku unamhitaji na milango umefunga kwa chuki yake kwako. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema tusiwe wazito kufikiri, wala tusiwe wazito kujifunza, tusiwe wepesi kutoa maamuzi na hukumu bila ya kuangalia mambo kwa uhakika wake. Maelezo ya Qur'ani katika eneo hili yanasema, asa an takrahu shay'an fahuwa khairu lakum, inawezekana ukalichukia jambo, kumbe hilo unalolichukia ndio uzuri lenyewe hilo hilo. Wa asa an tuhibbu shay'an fahuwa sharru lakum, na inawezekana ukalipenda jambo, kumbe hilo ndio baya. Wallahu a'lam wa antum la ta'lamun, Allah anajua zaidi, ninyi hamjui chochote. Haya ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika tahadhari ya mengi tunayokwenda. Mfano wa maelezo haya yanaweza kumfanya raia wa Tanzania akafanya vibaya kwa raia wa Tanzania, jambo ambalo hatungelitegemea likawa jambo la namna hiyo. Inawezekana tukachukiana wenyewe kwa wenyewe badala ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. La muhimu tunachohitaji ni kusaidiana, si kuchukiana. Nilisoma kitabu kimoja cha kiharakati ambapo kaida ya harakati inasema hivi: sanataawanu fi mattafaqna alayhi, tutashirikiana na kuwa pamoja kwa lile ambalo tunaafikiana sote, wazo letu linafanana. Wayudharu ba'duna ba'dha fi makhtalafna fihi, na kila mmoja amchukulie udhuru mwenzie kwa lile tunalotofautiana. Usimwite hajui wala mjinga, kubali hilo, wewe na yeye mmetofautiana. Baki na hicho unachokiona kiko sawa, abaki na kile anachokiona kiko sawa, lile ambalo linawakutanisha pamoja, mwende pamoja bila ya tatizo. Haya ni maneno ya mwanaharakati, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu katika eneo hili yanatuonyesha walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, wanaoishi hapa duniani kama makafiri wanazo tabia za kuungana mkono. Illa taf'aluhu, ninyi Waislamu nanyi kama hamkujenga tabia hiyo, takum fitnatun fil ardh, mtakuwa na mtihani mkubwa katika nchi mnazoishi, wa fasadun kabir, na ufisadi, uharibifu utakuwa mkubwa kuliko hivyo mlivyo. Maneno haya hupenda kuyapa kibwagizo kifuatacho. Wanaoishi kwa kupinga mambo ya Mungu wana tabia za kuungana mkono. Mfano dhahiri na wawazi ambao hauhitaji kwenda chuo kikuu, mabaraza ya makanisa mara kadhaa yamekaa na kutoa waraka kwa serikali dhidi ya Waislamu. Wamefanya hivyo katika mambo ya kadhi, Wamefanya hivyo katika mambo ya OIC. Hili sio jambo la siri, linajulikana na kila mmoja wetu. Wakati wanafanya hivyo, Qur'ani inasema tahsabuhum jamia, unaweza ukadhani kuwa wako pamoja, wa qulubuhum shatta, lakini wako tofauti kabisa. Kibwagizo cha haya huwa ninasema hivi, wapo viongozi wa wasiokuwa Waislamu hapa nchini kwetu. Ukiwa kiongozi wa juu kabisa, huruhusiwi kuoa wala kuolewa. Na wako katika hao hao, ukiwa kiongozi wa juu kabisa unaruhusiwa kuoa na kuolewa. Sio hapo tu, hata wewe mwanaume ukitaka kuolewa na mwanaume mwenzio pia unaruhusiwa. Lakini wote ni wachungaji, wote ni watumishi wa Mungu, wote wana msalaba. Tahsabuhum jamia, unaweza ukadhani wako pamoja, wa qulubuhum shatta, lakini hakika wako mbali mbali kabisa, isipokuwa wanapomwelekea Muislamu, baadhuhum awliyau baadh, wanashikamana pamoja dhidi ya Muislamu. Mungu anasema hivi, illa tafaluhu, wewe kama hukuchukua mtindo huo, takun fitnatun fil ardi, utakuwa mtihani mkubwa katika nchi. Kwa bahati mbaya, ukisema al-ardhi, Mswahili wa kawaida anaanza kutazama pale alipokaa, ndio ardhi aliyoizoea. Utakuwa mtihani mkubwa katika nchi na ufisadi utakuwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, leo ni siku ya kubainisha hayo kwamba ni kwa kiasi gani tunahitaji kuungana na kuwa kitu kimoja kwa maslahi yetu kama Waislamu. Lakini jambo lingine ni la kielimu. Tumekuwa tukieleza tatizo la kielimu katika nchi yetu kwa muda mrefu sana, na kila tulipoeleza mara kadhaa tulionekana kama wachochezi walio na lengo la kuondoa amani katika nchi badala ya kutazama ukweli kama ulivyo ukweli. Mara kadhaa tumekaa na serikali juu ya haja ya serikali ya mfumo wa dini ufundishwe kwa namna moja ili kuwezesha kila mwanafunzi wa Kitanzania apate kipindi cha dini bila ya tatizo la namna yote. Palikuja na kitu kilichoitwa dini mseto. Tukasema hapana, ni vigumu sana kuweka dini mseto kwa sababu dini upande wa pili yupo Mungu. Hivi atakayeheshimiwa Mungu gani? Kwa sababu kuna watu Mungu wao mkate, kuna watu Mungu wao ng'ombe, kuna watu Mungu wao sanamu, kuna watu Mungu wao Allah. Huyu atakayeheshimiwa ni Mungu wa namna gani? Hapana, hivi vitu lazima vitenganishwe. Tukasimama kwa hoja na ikathibiti hilo jambo, huwezi kulichanganya. Lakini wakasema sisi hatujatosheka. Nafikiri tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa shule za seminari za tesa, shule za Wakristo za tesa. Tukasema haya mateso haya nyie teseni tu, lakini mnachotesea sisi tunakijua. Mamlaka hawa wanatesa kwa mengi, wanatesa kwa njia hii bwana, nyie na someni bwana, wanafunzi wenu wavivu bwana, hawataki kusoma haya. Lakini mwaka huu kipindi hichi haya mambo yamedhihiri katika msamiati wa neno la Kiswahili za mwizi 40. Nisieleze jambo hilo, wakati wake utafika, mtalisikia vizuri sana jambo hilo. Kutoka mtu kupata 0 mpaka kupata A. Hivi unaweza kunipa kipimo chake? Mtu katoka kupata 0 alafu anapata A. Alikosaje A hiyo ukampa 0? Naeleweka vizuri eh? Haya tutayasikia hapa vizuri sana. Lakini ndugu zangu, tunalo tukio linalokuja mapema mwezi wa 8. Kwa uzito wake tukio hilo limelazimisha kubadilisha hata ratiba za mashule yetu katika kufunga shule na kufungua. Mwezi wa 8 tunategemewa kinchi kuwa katika sensa ya watu na makazi. Kinachotustua ni kwamba tulipata bahati ya kuhudhuria kikao cha viongozi wa dini kilichokuwa na lengo la kuwahamasisha na kuwaomba viongozi wa dini wasaidie raia kuwafahamisha uzito wa kazi hiyo ili washiriki vizuri sana. Katika kuwauliza kwamba jamani, tumesikia vizuri sana maana ya sensa. Sensa huisaidia serikali kujua hitajio halisi na usimamizi inayohitajika. Kwa mfano, Sensa huiwezesha serikali kujua idadi ya watoto, miaka yao, ili iweze kutayarisha mashule kwa ajili yao, vitabu kwa ajili yao na mahitaji ya elimu kwa jumla kwa idadi hiyo ya watoto, ili usifanye matayarisho ya watoto 10,000 kwenye shule, kumbe watoto wenyewe wako 6. Na usije ukafanya matayarisho ya shule za watoto 6, kumbe watoto wako 10,000. Ukifanya sensa inakusaidia kujua nini ukifanya. Tukasema hilo pia lingetusaidia sana kujua wanadini pia tuna watoto wangapi wa Kiislamu, kama ambavyo Wakristo wangekuwa na haja ya kujua kuna watoto wangapi wa Kikristo ili waweze kuwafanyia maandalizi hayo hayo. Hilo bwana haliwezekani, hilo haliwezekani. Lakini kwa bahati mbaya tumeendelea kuona takwimu zikitolewa zikionyesha idadi ya Watanzania kidini. Tunasema mambo haya anayatoa nani? Tulipoulizwa akasema hizo taarifa za mitaani sisi hatuzishiki, kwanza msizizingatie. Lakini siku mbili zilizopita za kijomba, siku mbili zilizopita za kijomba, chombo cha serikali kimetoa taarifa ya takwimu ya Watanzania kidini. Sasa tunasema ukishampa mtu takwimu za watu kidini, maana yake unamwandaa mwanadini afanye matayarisho katika eneo ulilowambia kwamba wewe una idadi hii. Sasa tunasema anayekusudiwa kudanganywa hapa nani? Sasa ndugu zangu, haya ni mambo yazito. La tano la mwisho, yote haya yanahitaji umoja na mshikamano wetu, lakini sana yanahitaji uelewa wetu juu ya mambo haya. Leo ni siku muhimu sana ya kuyapata haya kwa kina. Tafadhali tulia, uwe makini ili uyachukue haya na uyafanyie kazi kwa kadiri tutakavyokubaliana katika kikao chetu cha leo. Nasisitiza kusema sisi ni Waislamu kidini. Dini yetu ya Kiislamu haikuacha jambo lolote. Miongoni mwa kauli ya wazi ninayoweza kuisema bila ya maana mbaya, ukiona kikao kinafanyika mahali popote duniani, sio hapa Tanzania tu, kikao kinafanyika mahali popote duniani, katika kikao hicho watu wanapanga mipango kulingana na uelewa wao. Katika kikao hicho anayeathirika ni Muislamu. Waliokaa sawa wamekusudia ama hawakukusudia. Naeleweka vizuri eh? Kikao chochote kile, kiwe ni bunge, kiwe baraza la mawaziri, kiwe kikao cha kahawa, kama wanapanga mambo ya kibinadamu, basi anayeathirika kwa kikao hicho ni Muislamu, kwa sababu katika ulimwengu wetu huu ni Muislamu peke yake ndilo kila jambo linalohusu maisha yake limeshapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote akikaa katika kikao akazungumzia jambo lolote linalohusu maisha ya mwanadamu, kama halitokani na Mungu, anachezea mfumo wa Kiislamu. Kwa hivyo chochote kinachopita sisi tunawajibika kuwa makini nacho sana, kwa sababu sisi ni waathirika wa chochote kinachopangwa na wanadamu. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache niyoelekeza. Fungua masikio yako ili usikilize, sio usikie, usikilize. Kusikia hata sauti za magari huko nje zinasikika, hilo sio tunalolitaka. Sikiliza ili uweke umakini. Salamu alaykum warahmatullahi.